Second Kings chapter number 13 kuendelea hivyo, Second Kings chapter number 13 kuendelea. Na ninahubiri nikiwa nimeokoka. Kristo ni Bwana, ni msaada na ni rafiki wangu wa karibu sana. I thank God kwa sababu ya yote ambayo ametenda. Wale ambao hunifuata, ninaweza nikawaambia tumshukuru Bwana kwa maana from siku ya Monday on Sunday tukiwa wachungaji tulienda kwa mzee wetu mzee Boro, wachungaji wote, na tulipokuwa pale kapigiwa simu na Wambui wa Muturi na akaniambia kwamba on that week angetaka tuhubiri kuhusu laana ya mchanga, na ni topic ambayo sijawahi hubiri mahali, lakini akaniambia nataka tuteremke na hii ama tupenye na hii wiki hii yote. Na Mungu ni mwaminifu, kuanzia siku ya Monday every day Mungu hajaninyima neno la kuongea. Nimekuwa Inooro FM kuanzia Monday mpaka Friday. Wanampenda Mungu wampigie makofi, maana huo ni ushindi na huo ni mlango mkubwa. Mungu ametubariki. Na siku ya jana tena nikamalizia Sholo FM. Kwa hivyo the whole week nimekuwa nikihubiri kwa redio na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Wengi wamebarikiwa. Fellowship zetu tulianza siku ya Friday, na Friday hii ilikuwa ya kufana sana. Tulikuwa na watu kutoka mpaka Kilifi, mpaka Kinangop, toka maeneo mengi. Fellowship ya Friday mchana imekuwa ya ajabu, na ninaamini Mungu ataendelea kuonekana. Neno la leo linasema ya kwamba wachana na wao, songa mbele, kuna muujiza na maisha yatabadilika. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako kwanza, mwambie wachana na wao, mwambie na sauti, mwambie songa mbele, maisha yatabadilika na muujiza utatendeka. Hii story ni kuhusu Eliya na Elisha. Wakati ambao Eliya aliua manabii wa Baali, wakati ambao aliona watu wote wamefanya uzinzi, wamemwacha Mungu, kila mtu na tabia yake, kila mtu na matendo yake. Eliya alikasirika sana, kwa maana ukiwa unampenda Mungu, mtu anaumia. Wakati unaona mtu anafanya dhambi, mtu anaumia. Kama moyo wangu unaumia sana, maana ninampenda Mungu. Wakati ambao unaambia mtu ya kwamba tumia hii njia, unaona hataki kuitumia, fanya hii kazi, unaona hataki kuifanya, fanya hili jambo, moyo unaumia, moyo wa mtu unaumia, maana unajua ile connection ambayo unampa yule mtu na Mungu ndio itafanya achange maisha yake. Lakini watu wengine wanaona kama ni kufinyiliwa, wanaona kama ni kutumiwa vibaya. Lakini geukia mwenzako, hebu msalimie, mwambie tumika vibaya, kesho utaiona hiyo faida. Praise the name of the Lord. Unajua kama kwa hii church sio watu wengi ambao tunalipa ama tunasaidia na kitu chochote ndio watumike. Hapana, tunawaachia Mungu wabarikiwe na Mungu asimame na wao. Maana tukisema tuanze kuwalipa, hata hii huduma haitasonga mahali wala hatutaweza lolote. Maana kile tuko nacho saa hii ni tulipe uwanja, tulipe stima, tulipe maji, watu wagojee Mungu. Praise the name of the Lord. But the time is coming ambayo kila mtu ambaye atakuwa anafanya kazi kwa hii huduma atakuwa na mshahara wake. Praise the name of the Lord. But before tufike pale, leo nitumike, neema tu ya Mungu ishuke, labda upewe kakitu kadogo, lakini kulipo hapa hapana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kama tungekuwa tunalipa watu ile miaka Wageshi amefanya kazi kama chairlady, angekuwa na gari hapa nje. Amen. Maana mtu huchukua hata gari ya loan unalipanga na mshahara. Pastor Ben, kama ninakulipanga, oh my God, saa hii ungekuwa mbali sana. But hata mimi nagojea Mungu. Praise the name of the Lord. Maana kile kwanza kinapatikana Inabidi tushughulikie mahitaji ya church, na unapata hata hakitoshi. Inabidi macho yangu yaangalie juu, Mungu atumane kutoka kona na kona. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anaweza akaangalia ashindwe, hii kazi ninapatiwa, nitapewa nini? Nitalipwa na nini? For now hakuna kulipwa. Ingia intercessory na hakuna kulipwa. Siambie mwenzako hivyo, ingia maombi ya asubuhi na mapema na hakuna kulipwa. Mwambie ugojee Mungu. Kwani hamuongei? Maana simuonagi maombi ya asubuhi. Mwambie akiingia asubuhi na mapema na hakuna kulipwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa kuitwa kwa Elia ili amtumikie Mungu haikuwa jambo rahisi. Alitumikia Mungu kwa muda mrefu sana, na wakati mmoja akaona watu wamechange, wameachana na huduma, watu hawaingii fellowship, watu hawaingii Sunday service, akashindwa kunaenda namna gani. Kwenda kuangalia, kumbe watu wote wamechange mind. Akaambia Mungu, ni mimi tu nimebaki nabii wako, na mimi nimesema hakutanyesha mvua mpaka hawa watu washike adabu na wajue there is God in heaven, na wajue kula na kunywa haikuwa rahisi, kutota maji kwa mto haikuwa rahisi, ni mkono wako ulikuwa unafanya kazi. Praise the name of the Lord. Baada ya 3 years na nusu, Bible inasema ya kwamba Elia, Mungu akamwambia sasa tokea na uende ujionyeshe na useme ya kwamba sasa kutanyesha. Praise the name of the Lord. Na Elia akatokea. Ninaruka kwa sababu nataka twende mahali ambapo Mungu amenipatia ujumbe. Elia akatokea, na alipotokea akawaambia kwamba wakutane kwenye mlima wa Abadia. Mount Kenya. Mlima gani? Karmel. Akasema tupatane Karmel, na tukipatana Karmeli kila mmoja atatoa dhabihu. Nyinyi na manabii wenu tatoa dhabihu yenu, na mimi nitatoa dhabihu. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye atatumikiwa akiwa Mungu. Praise the name of the Lord. Wakaenda basi na wakatoa zile dhabihu zao. Bible inasema walipoitana kutoka asubuhi mpaka jioni, Mungu hakuonekana. Lakini masaa ya jioni Elia akatokea, akaitana, Mungu akaonekana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka mtie Mungu nguvu, mtu nguvu siku ya leo. Mgeukie mwambie utamuona Mungu jioni. Mwambie jioni ya leo ninakutambilia, utauona mkono wa Bwana jioni ya leo. Mwambie na ni leo, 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 leo. Kama una imani mpatie high five, mwambie pokea. Praise the name of the Lord. Jioni hiyo Mungu alipopatikana, Biblia inasema ya kwamba Jezebel alikasirika na akasema ya kwamba atamuua mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elia. Elia akasahau zile nguvu zote Mungu ashatumia kwa ajili yake, akaogopa. Na Bible inasema akaenda akajilaza mahali kwenye mti fulani unaitwa mletemu, akamwambia Mungu ya kwamba sasa nichukue. Praise the name of the Lord. Na ni vyema watu wa Mungu kusoma Bible. Sasa hii yote ninakwambia iko kwa kichwa. Amen. Maana story yote ya Elia nishaisoma, story ya Elisha nishaisoma. Sasa wakati ambao Elia alienda akajilaza kwenye mti wa mletemu ili afe, kamwambia Mungu nichukue, maana hawa watu wanataka kuniua. Praise the name of the Lord. Wakati alienda mahali pale, Mungu akaenda akamuita, kaitwa na malaika, kaambiwa Elia, kasema basi nimekujiwa. Praise the name of the Lord. Uoga, spirit ya uoga inafanya mtu afe kifo kinaitwa premature. Unakufa kabla ya wakati wako. Tuko pamoja? Ukitaka kuishi vizuri duniani, amini nguvu za Mungu ambazo ni zaidi ya nguvu za wachawi na waganga, ambazo ni zaidi ya nguvu za wakubwa wako kazini, ni zaidi ya mtu yeyote aliye hapa duniani. Amini hizo nguvu. Wacha kuogofeshwa na watu, wacha kustuliwa na mambo. Praise the name of the Lord.
Elia alikuwa na anointing. Naamini ya kwamba angesimama aseme ya kwamba kabla hujanifikia Mungu atakuwa amekuua. Na Mungu angefanya hivyo. Mwathani arogocwo. Elia angesimama na aseme ya kwamba najua my Redeemer lives. Praise the name of the Lord. Elia angesimama na aseme Mungu aliyeshusha moto ataushusha kwako na jeshi lako. Ini murona Mwathani arogocwo. Mtu aliyekuwa na power na authority, mtu ambaye angesimama aongee neno tu Mungu alifuate, lakini akasahau hayo yote. My friend, katikati ya matatizo na shida unazozipitia, usisahau ya kwamba una nguvu ndani yako. Bwana atukuzwe. Una mamlaka ya kuongea naye Mungu achukue usukani. Praise the name of the Lord. Hebu jiangalie, jiangalie vizuri, jicheki, jicheki. Nasema ujiangalie, sio niangalie. Sema kuanzia leo, ewe mwili wangu nisikie, utaishi ukiwa na afya, utaishi na amani, hautanisumbua ili niweze kutumikia Bwana. Sema nitakuwa na pesa kwa ajili ya mahitaji yangu na mahitaji ya nyumba ya Bwana. Sema ewe moyo wangu usiiname tena, Mungu ana uwezo na ndiye ninategemea. Sema ninatokea kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Basi Elia akaomba ya kwamba Mungu amuue. Mungu hakuwa na shida. Akamwambia Elia, wataka kufa tu, sina shida. Mungu ananga shida na wale watu wanataka kwenda haraka. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie sababu. Nataka umuhesabie, mwambie sababu moja. Mwambie sababu moja, kifo chako ni faida kwa watu wengi sana. Mwambie mazishi yako magari yatawekwa petroli. Taifa la Kenya litapata pesa za kuendelesha mambo yake. Si mwambie hivyo, mwambie maana kwenye petroli kuna kodi inayotolewa inaingia kwa serikali. Mwambie kifo chako ni faida. Mwambie kuna mafundi wanatengeneza jeneza, watauza jeneza. Mwambie kifo chako ni faida. Mwambie kuna wengine wanauza maua, watauza maua. Si mwambie kifo chako ni faida. Mwambie kuna wanaochimba kaburi wanakula matumbo na ugali. Mwenye kuuza matumbo na mboga atapata faida. Mwambie kifo chako ni faida. Hebu mgeukie mwambie hata mimi nitajua kwenu ukikufa. Praise the name of the Lord. Hebu imagine utajua maeneo mapya. Kwa hivyo kifo cha mtu ni faida. Angĩkorwo gũkua
Umithio
na gũtũra muoyo
Kwa nĩ maciaro
ndirĩ ũndũ ingĩkiuga
Mwathani arogocwo.
gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesu. Aya, wacha nikwambie, wakati una miss kukufa, kuna maroho yana celebrate, maana yanajua yatafaidika. Wakati wowote utajua ukikufa utasaidia mtu, tamani kutokufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema sitakufa, nitaishi. Amen. Maana kifo chako, kuna watu ambao ukifa watakuja kuuza maji na biscuit hapo. Hata hawana shida umekufa. Soko. Ugeukia mwenzako mwambie ukikufa kutakuwa na soko nje ya kwenu. Na hujawahi fikiria hapo kunaweza kuwa na soko hapo nje ya kwenu. Na hapo kwa barabara watu wauze mandizi, wauze doma, wauze vitu zingine na maembe.
Hebu uliza wenzako, unaonaje? Utaenda ama tukaakae? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu hakuwa na shida na Elia kufa. Hakuwa na shida na yeye. Kamwambia basi kama ungetaka kufa hautaenda na hii anointing yote. Nenda umuanoint Elisha. Praise the name of the Lord. Na alafu umuanoint mtu mwingine anaitwa Jehu. Bwana atukuzwe. Kapewa kazi, akaambiwa hiyo mafuta uko nayo ni nyingi, lazima ugaie watu kama watatu. Alafu baadaye ukimaliza hiyo takuchukua twende na wewe. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Na Mungu hana shida. Ukifa ukiwa mzee ama ukiwa mdogo, wewe ni wake na umeenda kwake, hana hasara. Praise the name of the Lord. Kama mimi nikifa saa hii niende mbinguni, nitaenda nijiunge na malaika, tuanze kuimba haleluya hosana, haleluya hosana. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo hakutakuwa na shida. Hebu ambia mwenzako Mungu anakumiss. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini hatuendi. Mungu atugojee tufanyafanye kazi hapa duniani. Praise the name of the Lord. Sasa Elia wakati aliambiwa hivyo, Bible inasema ya kwamba alikuwa anapita na akampata Elisha analima. Bwana atukuzwe. Akipita tu Elisha akiwa analima, akamrushia nguo yake, naye akaenda zake. Ile nguo ya Elisha, praise the name of the Lord, maana ilikuwa na upako, ikamnenea Elisha. Ile nguo ya Elia ikamnenea Elisha. Praise the name of the Lord. Bible inasema akiwa anaenda, Elisha akamfuata bio. Sijui kama Elisha wangu ako ndani ya roho ama ananifuata ama amekaa tu chini. Praise the name of the Lord. Akamfuata bio akamwambia, please, Elisha wangu kwa ajili anakuja. Bwana asifiwe. Kamwambia, please, naomba unipe ruhusa niende niage watu wetu, alafu nikuje twende na wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Elisha huyu wangu haongei. Amen. Alipomwambia hivyo akamwambia ni sawa, nenda, nina jambo gani na wewe? Akamwambia aende. Elisha akaenda. Alipoenda, Bible inasema alikuwa na kazi kubwa sana ya kulipa na ng'ombe, akazichinja zote. Tafuta watu hapo kama ng'ombe uchinje. Bwana asifiwe. Akachinja, alafu akafanya hao watu akawaambia wakule hizo ng'ombe. Wacha tuone ng'ombe ya kwanza. Amen. Ng'ombe ya kwanza na ya pili. Bwana asifiwe. Akazichinja, alafu akawapatia watu wakakula hizo ng'ombe. Alipomaliza hivyo, akarudi akamfuata Elija ama Elia. Wachana na ng'ombe sasa. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Si ng'ombe mjifanye kama mmeisha, kwani? Praise the name of the Lord. Sasa wakati ambao Elisha alikuja akaanza kumfuata Elia, Bwana asifiwe. Bible inasema ya kwamba katika safari zao kulipatikana challenges. Maana kuna watu walikuwa najua tayari Elia ataenda na Mungu mbinguni. Maana unakumbuka wakati ambao Elia alisema ni yeye tu amebaki, Mungu alimwambia namna gani? Kuna wangu elfu ngapi? 7,000 ambao wako mji huu na hawajawahi inamia miungu. Hawa walikuwa ni manabii ambao wanasikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo wao walielewa Elia atachukuliwa, maana wana laini ya kusikia Mungu. Hawa 7,000. Na ndio maana unaona walipokuwa napita Gilgal, amen, akapatana na wana wa manabii wale waliokuwa nasikia sauti.
Na wale waliojua ya kwamba Eliya atachukuliwa na Mungu wakamwambia, wewe unafuata bwana yako, haujui anaenda. Akawaambia kwamba ninajua, nyamazeni. Praise the name of the Lord. Kusonga hapo mbele akapata wengine. Bwana asifiwe. Unaweza ukaketi, mtu wa Mungu. Ng'ombe hii muikale noli. Sasa mmekuwa watu, wapigieni makofi. Asante Elisha. Bwana asifiwe. Elisha alikataa sauti zote za watu. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu ambacho Mungu alimsaidia kuelewa na kujua. Eliya hakuongea, lakini wakati tu aliguswa na hiyo kitambaa hivyo, praise the name of the Lord, kuna kitu alisikia na akajua ya kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida, na kama nitamfuata maisha yangu lazima yatachange. Na kuanzia leo tumaini langu na tegemeo langu haliko kwa hizi ng'ombe, liko kwa hii anointing imebebwa na huyu mtu. Praise the name of the Lord. Hawakuongea juu ya mshahara, hawakuongea wanaenda wapi. Yeye alifuata Eliya bila kuuliza maswali. Praise the name of the Lord. Mpaka ikafika mahali Eliya yeye mwenyewe akamuuliza, hey, si uachwe hapa, mimi nataka kwenda. Kamwambia no, kama vile Mungu aishivyo sikuachi. Alimfuata mpaka akafika mahali akamuuliza, ai, nini unahitaji? Praise the name of the Lord. Akamwambia, ninajua vile ulitishwa na Jezebel. Praise the name of the Lord. Ninajua vile ulitamani kufa. Ninajua vile, praise the name of the Lord, uliogopa. Hii mambo yote nimekuja kuelewa. Hallelujah. Nataka unipe double anointing. Huu upako uko nao unaofanya ufanye miujiza mingi, lakini uogope wanawake. Praise the name of the Lord. Nataka Mungu anipe mimi anointing ambayo mimi sitaogopa Jezebel. Nitamfanyia Mungu kazi bila kuogopeshwa na watu. I need that anointing niendeleze hii kazi. Praise the name of the Lord. Ai, Eliya akasuka kamwambia, he, umeomba jambo nzito, lakini kama utaniona nikienda, hilo jambo utapokea. Praise the name of the Lord. Wewe tu nione nikie. Kwa hivyo kazi ya Elisha ilikuwa kumwangalia Eliya mahali popote aendapo. I believe hata kama Eliya aliingia kwa choo, Elisha alibaki kwa mlango. Praise the name of the Lord. Kama ni kulala, Elisha hangelala kama Eliya. Alikuwa yeye analala, akisikia mzee anaondoka, anamwambia wathiĩ kũ mũthee? Kimwambia anataka kusimama hapa nje, anamwambia sawa, twende. Anasimama, anamwangalia, anamaliza, wanaingia. Hakuna mahali alimuacha. Praise the name of the Lord. Watu wakamkinai, wakaongea sana ujinga wa Elia, wa Elisha. Kasema angalia kamtu kajinga kaliuza mpaka ng'ombe, kaliua ng'ombe zake. Aliacha kazi yake kashidege anafuatana na mtu hapa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wapendwa, wakati ambao tumeokoka, kuna watu wataongea mambo mengi sana kutuhusu. Wakati tunasimama hapa tunatoa fungu la kumi, watu wataongea, lakini hawajui kile tunafuata. Ambia mwenzako haujui kile ninafuata wewe. Praise the name of the Lord. Mwongeleshe hivyo, nasema mwambie haujui kile ninafuata mimi. Unaponiona nikiluka, haujui ninachofuata. Unaponiona nikitumika, haujui ninachofuata. Elisha alikuwa anajua kile anafuata. Na Bible inasema ya kwamba walipofuka ng'ambo ya mto, Mungu akashusha magari ya moto yakamchukua Elia. Lakini kwa sababu Elisha alikuwa anamwangalia, akaona akienda, aliruka juu akalia akasema, oh, baba yangu, baba yangu. Praise the name of the Lord. Maana anaye, praise the name of the Lord. Yeye kama vile alifanya mara ya kwanza, Bible inasema alitoa nguo yake akiwa amebebwa na hiyo magari ya biguni. Ambia mwenzako, biguni kuna magari. Usipotaka ya duniani utapeleka haya ya biguni. Praise the name of the Lord. Lakini niwaulize maswali. Magari yenye yalikuja na Musa ama Noa? Nani alikuwa driver? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Magari ya biguni, wale ambao wanajua yalikuwa namna gani? Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie, wewe, mbinguni hakuna gari yako, ni farasi za moto. Bwana asifiwe. Na umwambie wenye kuendesha hizo farasi ni malaika. Dumurore, hebu muangalie, mwambie usipoitisha gari yako hapa, mbinguni utapata ng'oo. Praise the name of the Lord. Maana mbinguni ni farasi na wenye kuziendesha ni malaika. Mwenye anataka gari aitishe wapi? Hapa. Hata wale wanasemaga nisipolala vizuri hapa duniani tarara vizuri mbinguni. Wewe, kuna kitanda mbinguni? Hebu ulizia vizuri usikie, mpaka Mungu ananga kitanda. Hakuna. Lala vizuri hapa. Praise the name of the Lord. Alipoirusha nguo yake, Elia akaichukua. Elisha akaichukua. Walikuwa wamevuka mto Jordan, na mto Jordan wakati ambao alivuka alikuwa amegogesha ile nguo yake, maji ikapeana njia. Wakati alikuwa narudi sasa, wana wa manabii wale walikuwa ng'ambo ile wakamwangalia, kasema, angalia, tulimwambia tu ataachwa, tulimwambia tu ataachwa, sasa angalia ameachwa. Praise the name of the Lord. Kama kuna jambo lolote limetokea na kuna watu wanakuchekelea, wagoje waone kuanzia leo vile Mungu atafanya. Praise the name of the Lord. Maana kicheko chao kitabadilika kiwe mstuko. Praise the name of the Lord. Yaani watastuka kile Bwana atakachokifanya. Praise the name of the Lord. Wakaangalia Elisha waone vile atapelekwa na maji. Elisha alisimama tu akachukua ile nguo akasema, woi, hiyo ni 19. Nilikwambia tunasoma kuanzia 19. Uwekewe pale uendelee na sasa hiyo ni ndio tumalizie. Akaenda akafika kwenye mto Jordan, aliinua ile nguo akasema, Mungu wa baba yangu Elia, akaigogesha chini. Mungu wa baba yangu Elia. Bible inasema maji yakaenda pande hii, ingine ikaenda pande hii, njia ikapatikana. Praise the name of the Lord. Elisha akavuka. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Natangaza siku ya leo njia itapatikana na utavuka. Njia itapatikana, utaenda ng'ambo, utavuka. Ambia mwenzako utavuka, mwambie tena. Praise the name of the Lord. Hili neno njia itapatikana utavuka limebeba mambo mengi sana. Watu watavuka kwa mambo mengi. Watu watatoka kwenye eneo la umaskini wavuke kwenye eneo la utajiri. Watu watavuka kwenye eneo la baraka. Watu watavuka kwenye eneo, watatoka kwenye eneo la madharau wavuke kwenye eneo la kuheshimiwa. Kama ni wewe sema amina. Praise the name of the Lord. Baada ya hapo Bible inasema wana manabii walishangaa na wakamheshimu Elia na wakasema ya kwamba roho iliyokuwa juu ya Elia Iko ndani ya Elisha sasa. Praise the name of the Lord. Wale watu wote walikuwa na dharau Elisha, wale watu wote walikuwa na mkinai wanamchekelea, wote akawa ndiye mkubwa wao, wote wakawa chini. Huu ni mwaka wa Mungu kuinua watu waliodharauliwa, walioonwa kana kwamba hakuna mahali wanaenda. Ni mwaka wa promotion, ni mwaka wa kupata mema. Sema yes. Haya, Bwana atukuzwe, Bwana aheshimiwe. Hiyo ilikuwa verse 13, sorry, ilikuwa kuanzia 13 kwenda hivyo mpaka verse 19. Mimi nimesema ya kumalizia, lakini ni kuanzia 13 ndio nimeongea hayo maneno. Verse 19, akafika Jericho. Alikofika Jericho mara ya kwanza akiwa nabii, mara ya kwanza akiwa sasa sio mtumishi wa Elia. Praise the name of the Lord. Bible inasema watu walipomuona wakamlilia, wakamwambia, woi Bwana wetu, Bwana wetu. Yaani jina limebadilika. Praise the name of the Lord. Jina limechange kwa sababu ya kuandamana na mtu aliye na upako, kwa sababu ya kuheshimu mafuta ya Elia, jina likabadilika. Wale watu wataheshimu mafuta ya watumishi, na hata haya Mungu amenipatia, majina yenu yanaenda kubadilika. Mungu atawapa majina ya kuheshimika. Wakamwambia, Bwana wetu, mji huu ambao unauona ni mzuri sana, lakini maji ya mji huu, praise the name of the Lord, chochote kikinywa haya maji kinazaa maposa. Haya maji yanaharibu maisha ya watu. Haya maji yameharibu maisha ya wengi. Praise the name of the Lord. Elisha akawaambia, leteni nyungu na mniletee maji na mniletee chumvi. Praise the name of the Lord. Hii kitu ambacho Elisha anafanya hakuwa ameona kwa Elia. Praise the name of the Lord. It is a new idea Mungu amempatia from heaven. God is going to give you new ideas. Praise the name of the Lord. Munaenda kupata new ideas katika maisha yenu. Alipopewa hiyo nyumba maji na chumvi, akaiweka ndani chumvi, akakoroga, alafu akaweka kwenye kile kizima. Akasema kutoka leo maji ya kizima hiki yamepona. Praise the name of the Lord. Kutoka leo maji ya kizima hiki yamepona. Wakati alisema hivyo, Bible inasema ya kwamba maji ya kizima hicho yakapona. Na mpaka wa leo nasikia wenye wale ambao wanaendanga Israel, hiyo kisima mpaka wa leo ipo na maji yake ni tamu sana na inakunywa mpaka wa leo. Bwana atukuzwe. Neno ndilo hili nikienda kumalizia, ya kwamba Mungu anaenda kukutumia kwa njia isiyo ya kawaida, na Mungu atakupatia new ideas. Wewe hautatumia njia zile wale wengine wanatumia, hapana. Wewe hautaomba kama wale wengine vile, Wewe hata hutafanya kazi kama wale wengine, hapana. God atatumia new idea, na kile ambacho unataka kufanya kitafanyika in Jesus name. Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba unitendee, naomba unitendee, naomba unitendee. Weka mkono wako chini. Baada ya hapo, kutoka hapo mpaka miaka yote ile ambayo Elisha aliishi duniani, akawa mheshimiwa, akawa nabii wa mji, akawa nabii wa Israeli. My friend, Mungu amepanga kukufanya kuwa mtu mkubwa sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Wewe sio nabii wa kijiji. Halo? Wewe sio mfanyibiashara wa kijiji. Wewe sio mtu wa kawaida. Unahitaji tu heshimu mafuta ya nabii. Na uliheshimu hili neno ninakwambia, you are going far. Praise the name of the Lord. Hebu jiangalie, sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema tena. Sema tena. Praise the name of the Lord. Nikimaliza, Mungu aliniambia Nisome na wewe Second Chronicles 20 na hiyo verse number 20. Baba aliniambia nikimaliza nikusomee hiyo, ndio ujue unaenda mbali, na kile unahitaji tu ni kuamini hili neno ambalo ninalizungumza siku ya leo, ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio nabii wa kijiji. Oh my God, praise the name of the Lord. Pastor Ben, hatujaitwa Thindigua, sisi sio manabii wa Thindigua, tumeitwa twende mbali Somarebo, tumeitwa na Mungu tuhudumie mataifa. Praise the name of the Lord. Tumeitwa na Mungu tuyafanye mambo makubwa, hatujaitwa tukae hapa. Bwana atukuzwe. Wewe haujaitwa uwe nabii. Ha? Nilikuwa nafikiria umeweka maandiko, kuliendaje mtu wa Pastor Ben umefika ama Pastor Kim? Second Chronicles 20:20.
Inasema, and they arose early in the morning.
Yaani unahurumia mahasura wewe kweli? And you know hapa tuko na mahasura.
Amen.
Yeah. Hiyo ndio huruma ya mahasura. Aha. Aha. Mm. Aha. Mhm. Aha. Mm. Yes. Praise the name of the Lord. Ufanisi wa maisha, kufanikiwa kwa maisha, Mungu hajakuweka kwenye mikono yake, amekuweka kwenye mikono ya manabii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. For that, if ungetaka kufanikiwa katika maisha, my friend, hauhitaji hata kwenda sana kwa milima, unahitaji kusikia vile Nabii Francis anakuambia. Praise the name of the Lord. Ukisikia na utii, utafanikiwa. Wewe ni mwanabiashara, unataka kufanikiwa kibiashara, sikiza vile ninavyokuambia. Wewe una ndoa, unataka ndoa yako iwe nzuri, sikiza vile unavyoambiwa. Ufanisi wa maisha ya mwanadamu umewekwa katika ulimi wa nabii. Tuko pamoja? Uliza mwenzako, una nabii wewe? Praise the name of the Lord. Maana ili utokee katika shida zako na matatizo yako, you need a prophet. You need a prophet. Bwana atukuzwe. Hello? Niulizie mwenzako, who is your prophet? Ha? Hebu niulizie hivyo. Na umuulize, unamsikianga? Na kuna watu hawaongei. Nitawaita hapa mmalize hiyo mahubiri. Hebu niulizie tena, who is your prophet? Na unamsikianga? Praise the name of the Lord. Maana mtu yeyote ambaye uko duniani na hauna your prophet, kuna vigumu sana ama ni vigumu sana ufanikiwe. Na mtu yeyote ambaye una prophet na hamsikii, hamtii, ni vigumu sana ufanikiwe. But if utasikia na kutii, my friend, maisha yako yatakuwa easy, yatakuwa rahisi. Mtu ageukie mwenzake amwambie, usijipatie maisha magumu. Sikia sauti ya prophet. Kama sasa kuna watu ambao Mungu amesema, amen, jioni watamuona Mungu. Si ndivyo tumesema hapa? Na nikakwambia uambie mwenzako, na kwa maana mimi ni prophet, lazima kuwe kuna watu watashuhudia jioni. Mimi ni prophet. Hello? Nimesema before Wednesday kuna watu watashuhudia.
Na yale mambo yanakusumbua Mungu atakuwa ameyasolve. Na kwa maana mimi ni nabii itakuwa hivyo. Maana Mungu hufuata neno la nabii ili aweze kulithibitisha. Ninapokuambia utavuka, hakuna kitu kingine. Hata shetani anajua wewe si wa kukaa ng'ambo ya kushindwa, wewe lazima uvuke. Nabii ashaongea. Haleluya! Hata kama wewe uko chini, lazima uinuliwe. Nabii ashaongea. Na ninaongea siku ya leo, nyote muwe matajiri, nyote mpate pesa, muende bari. Wale wanataka kwenda ng'ambo muende, visa ipatikane, wengine wapate green card, wale wanataka magari wapate. Nabii ashaongea. Praise the name of the Lord. Hebu ambia mwenzako, mimi nitadhibitika. Mwambie mimi nitafanikiwa. Praise the name of the Lord. Yeyote anayesikia nabii na kumtii anafanikiwa. Praise the name of the Lord. Nimalize na hii testimony. Wakati mmoja nilienda church nikiwa very down. Na hili ni jambo nishawahi sema. Bwana asifiwe. Pastor Benny, haraka niletee kiti yangu. Niletee kiti yangu ile mliniletea. Tafadhali kwa haraka. Bwana asifiwe. Nilipoenda, mtumishi wa Mungu akihubiri alituambia tu support huduma aliyokuwa nayo ilikuwa inaitwa Kuna Nuru Gizani, ya kuhubiri kwenye redio na television. Tukajiandikisha kila mtu partner shilingi 200 every month, kama vile tunajiandikisha hapa. Akatuambia tuaminike, Mungu atatuinua. Tukaanza kuaminika. Praise the name of the Lord. Siku moja mtumishi wa Mungu akihubiri aliniambia, na wakati huo nilikuwa nimeajiriwa hapa Runda, ninawaambianga huyu Sister Wangechi, amen. Hebu Sister Wangechi simama tu. Sister Wangechi mimi nimemjua, kuja tu Sister Wangechi is our chairlady na hawezi kuazika. Najua ameundwa na Mungu. Maana kwanza ukiwa holy lazima ukubali kuundwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu huku watu ni wazuri sana na wanampenda Mungu, lakini wanaongea. Si ni kweli? Huku kwa kuongea number one. Ukinona watasema wewe ni mnono. Kwa hivyo lazima ujiangalie. Kama usikwazike kwanza, unaangalia kama wewe ni mnono. Ni mnono. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mjinga watasema tu. Amen. Pastor ko ni mugiri. Ndagineaga Pastor Kim atangathe matangatho. Si wanasema mimi ni mjinga? Amen. Sasa Wangechi mimi ninamjua. Akija kwa dada yake mwenye alikuwa ameniajiri huyu, wanakula makuku, wanakula machapati, wanakula mastiu mpaka wanabakisha. Mimi nikiwa nje ninakunywa maji kwa mfereji huyu. Praise the name of the Lord. Hello, wanakula mpaka makeki huyu. Praise the name of the Lord. Alafu wanatoka huko, naona kila mtu amepewa kabag. Imagine wamekula na wamebeba, na mimi sijakula chochote, na niko kwa hiyo boma. Mwathani agocwo. Sister Wangechi, si unakumbuka hiyo? Ni uongo ama ni ukweli?
Ni ukweli.
Bwana atukuzwe. Lakini nikiwa ninakaa huko, ninaosha magari, ninakata fence, ninafanya nini? Na imagine na wameshiba. Wakitaka kutumana ni mimi tu na sijakula. Mûirûrî, kuja. Na mimi nakuja. Nimeligoya. Unajua mtu hajakula analigoya. Naambiwa hebu kimbia mahali fulani, ulete kitu fulani. Yes sir. Nakimbia na ninaenda na njaa yangu. Praise the name of the Lord. Na ninarudi. Lakini nikiwa huko na mshahara wa shilingi 3,500, Wangechi ni mshuhuda. Mungu akaniambia niwe mwaminifu na niachane na dhambi. Runda kulikuwa na dhambi nyingi sana, Amen. Kama wasichana wa kazi walikuwa majaribu tupu, wengine message, wengine barua, wengine nini. Kuna mwingine niliwaambia alienda akatoa nguo zote, akakuja halafu akanishika hivi. Sita kushika hivyo kwa sababu ya kamera. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaniambia kwa sababu kuna mahali nilikuwa nimemsaidia, kaniambia anataka kusema asante. Anataka kusema kai wake yetu. Praise the name of the Lord. Lakini nikiwa pale ndio Mungu aliniambia chini ya mafuta ya nabii, aminika, wachana na dhambi, live a holy life, mbele yako kuna baraka. Praise the name of the Lord. Wapendwa, nikaishi hayo maisha, nikaanza kusupport Bishop Pius. Wakati mmoja akaniambia, alinyosha mikono hivi mahali nilikuwa, kaniambia, ninaona Mungu amekupatia ofisi kubwa sana, na ninaona una ofisi mbili, una ofisi ya waiting na ingine unahudumia watu. Alafu ninaona ati umeketi kwenye kiti unawaambia next. Sasa alikuwa anafanya hivi next, next, kiti ya msunguko. Leo hii angalia my friend, nikimaliza kuhudumia moja, next, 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 next. Praise the name of the Lord. Ofisi zangu wale hawajawahi kuja, nina ofisi mbili. Nina hii moja kubwa ya waiting na nina hii dogo ambayo ninahudumia watu. Alichokinena nabii kimetimika maishani mwangu. Haleluya! Na wewe ninakuambia be faithful, wachana na dhambi, utakuwa mheshimiwa, utakuwa honorable, utajenga nyumba yako, utapata mashamba na magari. Siku ingine akaniangalia tu, tunaendelea tu Nigeria, nilikuwa tu kijana, kaniangalia kaniambia kwamba na Mungu anasema atakupatia gari. Praise the name of the Lord. Mpaka nilicheka, maana mshahara ni 5000. Saa hiyo nimeinuliwa, nimepewa promotion, napewa 5000 na ninaambiwa juu ya gari. Akaunti yangu haina chochote. Mimi kwanza kwenye mawazo yangu hakujawahi ingia gari. Kile kinaingia ni kama ninaweza kukula samaki mzima peke yangu. Praise the name of the Lord. Na ninawaza kama ninaweza kula kuku mzima bila chips peke yangu. Alafu ninaambiwa nitapata gari. Kashindwa, hai, huyu mtu wa Mungu kweli anaelewa. My friend, ukitoka hapo nje, hapa nje, ile gari iko mwisho KCZ, si yetu, ni yangu. Ni muraigua, ni yangu. Neno alilolinena nabii limeshatimia kwangu. My friend, chukua neno lako leo, enda ubarikiwe, enda uinuliwe, pokea makubwa. Amen. Hebu soma pale. Na mnasoma kweli? Hebu soma tena 1 2 3. Oh my God. Nani anataka kusucceed hapa? Ah, ambia mwenzako amini nabii. Mwambie tena. Hallelujah. Hakuna kitu kingine wapendwa, ni hiyo tu. Amini nabii. Praise the name of the Lord. Mimi kuamini nabii ndiko kumefanya niwe vile nilivyo siku ya leo. Tukiambiwa tutoe certificate, labda una nyingi kuniliko, lakini unaona mahali ninasimama, kusimama hapa, labda uombe ruhusa kwa Steve Ama Pastor Ben ama kwangu. Ndio ukiuko uguo. Ujaribu uone vile utashikwa hapa na maashas. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na Mungu atatuinua. Na Mungu atatubariki. Kuanzia leo nikiwa nabii, ninatangaza magonjwa ya waache. Kila ugonjwa uondoke ndani ya maisha yako. Na ninatangaza umaskini waondokee. Kukosa pesa kukuondokee. Maisha ya stress ya kuondokee. Pokea amani na ushindi. Amen. Ya mwisho, yeyote ambaye hana mtu wa kumsaidia, huhitaji mtu. Unahitaji prophet anene neno kwa ajili yako. Si akupatie pesa, anene neno nikufungulie mlango. Ninanena neno leo, walio wakonde wanone. Mtaona mpaka muende gym. Hallelujah. Ni neno la nabii. Chakula itaanza kukukubali. Hebu angalia simu miaka inayokuja na miezi inayokuja. Praise the name of the Lord. Lazima tuongezeke. Lazima mambo yawe mazuri. Na neno la mwisho ninalolinena, akaunti yako isikae bila kitu. Kuanzia sasa na kuendelea. Na usiwe na akaunti moja. Nimetangaza zaidi ya 4, na zote ziwe na kitu. Na ni kuanzia leo na kuendelea. Na kuanzia leo na kuendelea. Wale wengine wakiimba hawana, wewe uimbe niko nazo. Ninakutoa kwenye maeneo ya hauna, nimekuweka kwenye maeneo ya uko nacho. Uko nazo in Jesus mighty name. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Pastor Steve, kidogo huo wimbo. Nakubaliana na neno lako Bwana,
Nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana
Nakubaliana na neno lako
Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli, kile ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli, baraka zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli, baraka zangu kwangu ni kweli, hata zikikawia kwangu ni kweli.
kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, kweli.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Amen. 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 Praise the name of the Lord. Kuanzia leo mambo yanabadilika. Praise the name of the Lord. Sitaki ung'ang'ane, nataka kila mtu ageuze kiti chake. Madhabahu iko hapa saa hii, nikutabirie. Geuza kiti chako uangalie pande hii, kaa ukiwa umeangalia pande hii. Hata nyinyi geuzeni zenu. Pastors, geuzeni viti zenu ziangalie pande hii. Enda pande hii. Amen. Niliuliza Mungu, kwa nini unaniambia hivi? Amen. Oi, Pastor Ben, huonekani. Kwani mumegeuza yangu ama ya hivyo. Praise the name of the Lord. Mambo imechange. Na kuanga pale sasa niko hapa.
Si unaona nataka mpaka mtoto anashangaa. Na si mnaona madhabahu vile inakuaga tu pale. Umeona? Praise the name of the Lord. Sasa Mungu hivi ndivyo aliniambia. Leo ni unabii mtupu. Mungu aliniambia mtakapogeuza hizi viti niwaambie hivi. Amen. Sasa huyu ajui madhabahu imekuja pande hii. Tumekusamehe. Bwana asifiwe. Mungu aliniambia niwaambie hivi, maisha yenu yatabarikiwa kutoka kona zote. Kona zote, kona zote. Na mahali wewe hauoni kuna baraka, Mungu ataona na atakwambia geuka. Baraka iko pande hii. Haleluya! Sema yes. Haya, nyosha mikono yako hivi. Sema Bwana Yesu, aki wewe ni Mungu. Nilikuwa ninaona niko nyuma sana, kumbe waliokuwa mbele ndio wako nyuma. Saa hii mambo yamebadilika. Haya, ukiwa umenyosha mikono hivyo, funga macho yako. Huu ndio unabii, ukiwa umefunga macho, ya kwamba kuanzia dakika hii na kuendelea, Mungu atakutoa nyuma sana, atakuleta mbele. Mungu atayageuza mambo yako, watu hawatakuunderstand vile God amechange mambo. Saa hii mtu akiingia kwa hii church atashangaa, kwani iko namna gani? Vivyo ndivyo watu wanaenda kushangaa kwa sababu ya kile Mungu ataenda kufanya in your life, in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ya mwisho niliona mkiwa mmeangalia pande hii, nikiwa pale eti madhabahu iko hapo. Simgeuze viti zikae hivi, niende pale na mnipe nafasi hapo, sisonge hivi kidogo, nimalize vile Mungu alikuwa ameniambia. Nitakubaliana Pastor Steve, takubaliana,
Neno lako Bwana,
nitasimama kwa neno lako. Asha, mnipe madhabahu hapo.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno
Soga nyuma kidogo. Bwana, viti nyuma kidogo. Neno lako Bwana,
Bwana, nitasimama kwa neno lako
Bwana,
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Amen. Ya mwisho ndio hii, aliniambia vile leo umegeuka mara ya kwanza na mara ya pili. Praise the name of the Lord. Hauku unafikiria unaweza kaa hivyo. Hebu imagine ati ni wewe uko mbele, pastor ako hapa. Imagine. Na vile ulikuwa mbali na mimi. Chochote uliona mbali na wewe, Mungu anakileta karibu na kitakuwa ni chako, na hautastruggle kukitafuta tena. Kitajileta chenyewe mahali upo, alafu Mungu atakwambia geuka sasa uchukue. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Umeshika ya pale vile Mungu amesema. Umeshika ya hapa vile Mungu amesema. Halo? Na umeshika ya pale vile Mungu amesema. Sasa si ninamaliza na ya pale. Amen. Halo? Nikimaliza na ya pale nitakuwa nimemaliza. Amen. Nitakubaliana na neno lako. Wakati watu tena wanageuka, nipewe madhabahu pande ile nimalize. Nitasimama kwa neno lako
Bwana, Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Bwana, kuma neno lako Bwana
Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli.
ni kweli, ni kweli,
Kile ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli.
ni kweli, ni kweli,
Baraka zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli.
ni kweli.
Nakubaliana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Kubaliana na Bwana, simama kwa Bwana. Amen. Wale watakubaliana na neno waseme amina.
Amina.
Najua niliona Yesu anaitwa Yesu wa Tongaren.
Tongaren.
Wa Bungoma.
Wa Tongaren.
Tongaren.
Amen. Baraka ya Yesu. Wanasema amina. Haki watu waligoroka na dawa zikaisha. Maana kama ingepatikana huyo angekuwa amepewa. Nafikiri ziliisha. Yesu wa Tongaren. Hey. Haya. Bwana asifiwe. Mama Somaribu, imagine ati hii ni altar. Na wewe uko hapa. Yaani your daughter ndiye anakuaga karibu na mimi. Saa hii ni wewe uko karibu. Vivyo ndivyo Mungu atafanya.
Amen.
Praise the name of the Lord. Najua your daughter kuna vitu anakupeanga. Na ninaongea kwa mtu yeyote aliye hapa. Yule mama yake ndiye huyu, kama hamjui, Somaribu. Huyu ndiye mama Somaribu. Simpigie makofi. Ndiye alibeba Somaribu na hii tumbo miezi 9 na akamleta duniani huyu. Kaa chini niwaambie. Somaribu anapenda mama yake sana. Na Somaribu naye amekaribia Mungu sana na anakaa kwenye altar. Naye Mungu umbariki sana Somaribu ili aweze kuyafanya maisha ya mama yake kuwa mazuri. Lakini imagine saa hii mama yake ndiye amekaribia Mungu na madhabahu kuliko Somaribu. Ni muranyita. Hivi ndivyo Mungu anasema, anaenda kuyafanya mambo ambayo kuamini itakuwa ni vigumu, inaitwa unbelievable. Unbelievable miracles. Praise the name of the Lord. Kuna kitu Mungu anaenda kukufanyia, itakuwa hata wewe kuamini kwanza itakuchukua time, because God amepanga kukushangaza na kukubariki.
Amen.
Unbelievable miracles. Sema unbelievable miracles. Sema naenda kuzipokea. Unbelievable miracles. Na zinaanza na leo. Praise the name of the Lord. Vile mnaona mlikuwa hata mko mnafikiria naweza wakaribia mzee Jau. Ta imagine ule wewe mbere ta Waithaka. Ama ta Pastor Mwangi ina riu kabro kuria kari. Eh? Na hari ori. O niguo Ngai arathie gwika. Na neno lingine ni hili la mwisho. Watu wale kwa familia mlikuwa mnaona wako mbali sana na Mungu, mwaka huu Mungu atawaleta karibu sana.
Amen.
Halo? Huu ni mwaka wa salvation kwa familia. Waliobali watakuja karibu. Waliobali sana na pesa na miujiza itawakaribia na zitakuwa ni zao. Sema yes! Simama useme yes! Luka juu mbele za Bwana, sema yes! Sema haleluya!
Na neno lako
Bwana,
nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako
Amen. Praise the name of the Lord. Ya mwisho, unaweza kufanya,
Unaweza kutenda
mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Kwa sauti wote, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Gideon aliambia Mungu, kwa maana umeongea, usiende kwanza. Babake Samson anaitwa Manoa. Wakati Mungu aliongea, alimwambia usiende kwanza. Sikuwa nimejipanga, but wacha nitoe sadaka ili nishike hilo neno. Amen. Nataka kupatia Manoa nafasi. Nataka kumpatia Gideon nafasi. Hakuwa amepanga, lakini kwa maana Mungu amemuongelesha, aje tu atoe sadaka yake, aseme ya kwamba my God, nimekamata hilo neno ni langu. In Jesus name. Watu wale ambao wanaitwa Manoa na watu wale ambao wanaitwa Gideon, Mungu akinena wanasemanga, Mungu sikuwa nimejiandaa, lakini kwa maana umeongea, let me give my sacrifice. Usiende. Napeana nafasi. Mtu yule ambaye unasikia kwamba mimi leo vile Mungu ameongea, wacha nikamata hili neno. Leta sadaka yako hapa, nitoke kwenye madhabahu. Ndio niombavyo, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mwambie unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Sema tena, unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Tena kwa sauti, unaweza